Karibu mwanamichezo wa Mawengi TV, tukaangazie habari za kimichezo kunako NBC Premier League. Leo kutakuwa na mwendelezo wa michezo miwili ambapo zitapigwa katika viwanja tofauti tofauti, ikiwa majira ya saa 8 kamili za mchana itazikutanisha timu mbili. Geita Gold atakuwa anamkaribisha Ihefu katika uwanja wa Nyankumbu wa mkoani Geita, lakini majira ya saa 10 kamili za jioni wananyuki wa Tabora watakuwa wanamkaribisha Azam FC katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Tukapate kuzungumza na mchambuzi wangu Benedicto Misana kuhusiana na masuala ya kimichezo. Benedicto, habari yako?
Bana, ni njema kabisa.
Tunaona NBC inazidi kupamba moto.
Inachemka, raundi ya pili inaanza leo.
Raundi ya pili inaanza, lakini inakutanisha timu tofauti tofauti.
Yes, imeanza jana. Tofauti tofauti.
Ukiangalia Beni, majira ya saa 8 kutakuwa na mchezo unaochezwa dhidi ya Geita Gold akimwalika Ihefu, lakini ukiangalia hawana utofauti kwa sababu alama zinalingana, nafasi pia wanatofautiana nafasi moja.
Yes. Yeah.
Ihefu akiwa nafasi ya juu akifuatiwa na Geita Gold.
Yes.
Unadhani mchezo wa leo utakuwa ni wa aina gani?
Kwa mchezo wa leo mimi nadhani kitu ambacho kitakwenda kutokea ni wanakutanisha makocha wawili ambao ndo wameanza vibarua vyao, na bahati mbaya wanaanza vibarua wakati ambao ligi imefanyaje? Ligi imeenda ungo ya pili, yani raundi ya pili. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni mechi za raundi ya pili ni mechi ambazo zina uhitaji mkubwa sana. Ni mechi ambazo huwa zina malengo makubwa kuanzia kwa wachezaji, makocha mpaka viongozi na mashabiki vile vile, kwamba wanaamini hii raundi ukipoteza alama 2 au alama 3 au alama 6 kwako inakuwa ni hasara, kwa sababu ni msimu wa mwisho ndio unakwenda kutoa mustakabali wa timu kuchukua ubingwa, timu kubakia ligi kuu na timu kubakia kwenye nafasi ambayo ilijiwekea malengo. Kama ulijiwekea na malengo kumaliza nafasi ya 4, basi utakuwa umefanyaje? Umefikia malengo. Na kama ulijiwekea malengo ya kumaliza nafasi ya kwanza, yes, utakuwa umechukua ubingwa, na nafasi ya mwisho juu unashuka daraja. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo ni miongoni mwa michezo ambayo inakwenda kutupa ile ladha halisi ya raundi ya pili, inakuwa na ushindani wa aina gani na timu zote mbili.
Na Beni, ukitazama michezo iliyopita hawa makocha ni makocha wapya katika timu, lakini ukija kuangalia kwamba Ihefu katika mechi iliyopita wamejitahidi, angalau kocha ameonyesha ni nini alichokuwa nacho katika timu, ameibuka na ushindi.
Yes.
Lakini ukija kuangalia kocha wa Geita Gold yeye hakufanikiwa kupata ushindi.
Yes.
Unadhani ni kipi kocha wa Geita Gold anatakiwa kuingia nacho katika mchezo wa leo?
Mechi mbili Geita Gold hawajapata ushindi. Wametoka kucheza na Simba, wamesafiria Dar es Salaam, wamecheza na Azam, zote wamepoteza. Manake ni kwamba kuna Geita Gold bado wana hali mbaya sana kwenye mechi zao, na ni mechi ambazo wanahitaji, ni mechi ambazo pengine wao walizihitaji ama walizitolea macho kuwaondoa huko kwenye nafasi yao waliopo sasa hivi, nafasi ya 10 na ngapi? Yes, nafasi ya 12, si umeona? Maana yake ni kwamba kwa mchezo wa leo ni kwa Dennis Kitambi bado ni mwendelezo, inabidi afanye mwendelezo wa kile ambacho tumemwona akikifanya kwenye mechi mbili, hasa hapo alipocheza na timu kubwa. Ametoka kucheza na timu kubwa kama Simba, amekwenda kucheza na timu kubwa Azam na akampa tabu sana. Umeona, kutazama hata mchezo dhidi ya Azam walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Tariq Seif Kiakala, lakini bao lililodumu kama takriban dakika 4 wakarudisha. Maana ni nini? Kwamba kulikuwa na umakini ambao haukuwepo ndani ya mchezo mzima. Tazama hata mchezo wa Simba ambao Geita Gold wamecheza ni mchezo ambao timu zote mbili kwa upande wa Geita walifunga bao ambalo ni umakini tu eneo lao la kujilinda, si umeona? Kwa hiyo kwa mchezo wa leo dhidi ya Ihefu ambao unaonekana mabadiliko makubwa sana kuanzia benchi la ufundi mpaka uwanjani, wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa sana kuanzia aina yao uchezaji, kuanzia aina yao ya utengenezaji wa nafasi na eneo lao la umaliziaji wa nafasi uzuri. Wameongezeka mtu kama Yusufu Moiru kwa upande wa Geita Gold, ipo Tariq Seif Kiakala toka msimu uliopita alikuwepo na timu. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo kitu kinachohitajika kwa Geita Gold ni kutengeneza nafasi ambazo pengine zitawapa aweni ya kuondoka na alama 3 mbele ya Ihefu, japokuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu Ihefu sasa hivi wamefanya maboresho makubwa sana. Sio Ihefu ambao walianza ligi wakiwa chini ya Moses Basena, ni Ihefu ambayo imekuja ikiwa chini ya Mecky Maxime. Kwa hiyo chini ya Mecky Maxime wameanza vizuri kampeni yao dhidi ya Mtibwa, wamepata ushindi. Sasa wanakwenda kucheza away, Tusubiri, pengine labda inawezekana ni mwendelezo wa kile ambacho Mecky Maxime ameshaanza kukitengeneza kwa akiwa na Ihefu. Kwa hiyo ugumu wa mechi utakuja kwenye ndani ya pitch kulingana na ushindani wa vikosi vyote mbili na aina matokeo ambayo vimeenda kuyapata.
Lakini Beni, ukitazama michezo ambayo Geita Gold amekuwa akiicheza, ana mchezo mzuri, anajua jinsi ya kumanage wachezaji wake, jinsi wanavyopeleka mpira, lakini unadhani sasa ni nini ambacho kinakuwa kinawaferisha wao kuwa wanapata mabao ili kuweza kuwatoa nafasi moja kwenda nyingine?
Yeah. Kitu ambacho kinahitaji kufanyika ni umakini kuongezeka kwa wachezaji, na nje tu ya umakini, na tunafahamu timu iliyopo chini ya Dennis Kitambi siku zote huwa inacheza mpira wa fiziki sana, mpira wa mahesabu unapigwa pale, si umeona? Yani ukiacha fiziki lakini mpira wa mahesabu kwamba kuna wakati timu inabadilika kulingana na matukio, si umeona? Ukitazama hata kwenye mechi yao dhidi ya Azam ni walikuwa wanacheza kulingana na tukio kwamba wakati ambao wanakuwa na mpira wanakuwa wako bora zaidi, wakati ambao wanakuwa hawana mpira au kwenye possession wanakuwa ni wanyonge wakitafuta kitu, si umeona kwamba wanakuwa wanatafuta namna ya kukaba. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo wanakwenda kucheza na Ihefu na lazima waanze na nidhamu kama ambayo wamekuwepo nayo kwenye mechi mbili zilizopita, japokuwa walikuwa walipoteza, lakini walikuwa wanaona ni Geita Gold ambayo ilikuwa na nidhamu kubwa. Lakini kwa Ihefu na wenyewe ukitazama mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar waliruhusu mabao mawili. Kama waliruhusu mabao mawili, maana yake ni kwamba na wenyewe wanaruhusu kufungwa na wenyewe wanafanyaje, wanafungwa. Kwa hiyo ni 50-50, ni win-win situation kwa kila timu, kama itakuwa imejiandaa vizuri na itakuwa imetengeneza mpango kazi ambao utakwenda kuwapa nini matokeo yaliyo bora zaidi.
Sasa ukiachana na Geita Gold, ukija kutazama Ihefu kwamba mchezo waliocheza mwishoni wamepata matokeo mazuri, unadhani ni kitu gani wanatakiwa kuingia nacho ili kuendeleza hayo matokeo mazuri, ambapo hicho kitu wakiingia nacho kitawasababisha kupata vitu vizuri dhidi ya Geita Gold?
Kitu ambacho natakiwa kuingia nacho Ihefu ni kwanza ni kuamini ama ni kuchukua kwamba sisi tunakwenda away, tunakwenda kucheza na timu ambayo imetoka kujeruhiwa mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao wanauhitaji zaidi na wenyewe kurejesha ile momentum ya ushindani. Si umeona pengine labda hizi mechi mbili zilikuwa ni mechi za kujitafuta mara baada ya Geita Gold kukaa muda mrefu bila kufanyaje, bila kucheza. Kwa hiyo hilo lazima Mecky Maxime alijue, lakini mbali na hapo wachezaji wenyewe wajue kwamba hii ni raundi ya mwisho ya ligi, ni raundi ambayo kila timu inatazamia kuchukua alama tatu kwa kila uwanja ama kwa kila point ili kujiimarisha kwenye msimamo wake, kwa sababu ukitazama kwenye position ambayo Ihefu wapo sasa hivi wapo nafasi ya ngapi? Ya 13. Umeona kama wapo
Nafasi ya 12 anafuatia nafasi ya 13 Geita Gold.
nafasi ni Geita Gold. Yes, kama wako nafasi ya 13, hizi timu zote mbili ziko kwenye hatari ya kushuka daraja kama sio kucheza playoff. Kwa hiyo kama unataka kujikwamua kwa nafasi iliyopo Geita Gold, nafasi ya 13 sio nafasi nzuri, na nafasi ya 12 sio nafasi nzuri. Hapa mtu yeyote anaweza kaenda na maji. Kwa hiyo hicho lazima akijue kwamba kama wanahitaji kupata ushindi dhidi ya Geita Gold, dhidi ya Geita Gold, Ihefu lazima waheshimu wapinzani, wacheze kwa malengo yao, wawe na nidhamu ya mchezo, wacheze kwenye flow ambayo Mecky Maxime alikuwepo nayo kutoka kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo hicho lazima wakijue, na wanakwenda kucheza na timu ngumu sana na kocha ambaye ni mgumu zaidi pengine kuliko kocha Mtibwa Sugar ambaye wamekwenda kuchukua point 3.
Na ukiangalia leo Geita Gold atakuwa katika uwanja wa nyumbani. Unadhani Dennis Kitambi anatakiwa aingie na game approach gani ili kuweza kukabiliana na Ihefu na wapate pointi tatu, pointi tatu waziache nyumbani, zisalie nyumbani?
Approach ambayo nataka ingie nayo, japokuwa mimi siko mazoezi sikuwepo, lakini nazungumza namna ambavyo amecheza kwamba Dennis Kitambi timu yake ni timu ambayo inabadilika sana kulingana nini? Kulingana na wakati. Kwamba wakati ambao unaona Geita Gold wanashambulia, unakuta timu inafanyaje? Inashambulia.
Inashambulia.
Wakati ambao unakuta hawako kwenye position, wako out of possession, unakuta wako kwenye eneo lao wamerelax, wanasubiri mpinzani aje. Sasa kitu ambacho kutokana kwa approach ambayo anatakiwa aje nayo kulingana na ukubwa wa Ihefu, kulingana na uzito wa Ihefu, namna ambavyo wanacheza, lazima wasitengeneze makosa mengi eneo lao la kushambulia la ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu nazungumza hivyo, wapinzani wao wako bora sana eneo la ushambuliaji. Ameongezeka Duke Abuya Ihefu, ameongezeka nani Elvis Rupia kutoka Singida Fountain Gate, ameongezeka mtu kama Marouf Tchakei kutoka Singida Fountain Gate. Hii hawa watu watatu niwataja hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatumika kutengeneza magoli wakiwa Singida Fountain Gate, na hawa wachezaji ndio wametoka kutengeneza magoli matatu kwenye mchezo dhidi ya Ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kwa haraka haraka lazima wasiwe na makosa mengi eneo lao la kujilinda, naweza ikawaadhibu muda wowote. Si umeona? Lakini kwa mchezo kwa upande mwingine lazima kwenye kila nafasi wanaoipata waitumie ipasavyo ili kutengeneza ama kuendelea kuwa pressurize Ihefu namna gani ambavyo wataweza wakawa wanajipanga kila wakati. Umeona, unajua timu ikifungwa bao moja baada ya labda dakika 15, dakika 12, inakuwa inatafuta tena namna mpya ya kujipanga ndani ya mchezo. Sasa kama wakifanikiwa katika hilo, wanaweza kuwapa wakati mgumu sana Ihefu, na wasifanyeje, wasiruhusu mabao, waondoke na alama tatu kama wanazihitaji. Kwa hiyo kikubwa ni mpango kazi wa mwalimu ambao watakuwa wamezungumza na wachezaji mazoezini. Tunaamini kwenye mchezo huwa kuna dakika 15 za kwanza ambazo mwalimu au timu zote mbili asilimia kubwa zinatumia kusomana kuna kujaribu kutumia makosa ya mpinzani wake. Lakini dakika 15 nyingine kila timu huwa inatafuta namna ya kubadilisha approach kwamba tumecheza dakika 15 phase ya kwanza, phase ya pili, dakika 15 nyingine, je, tumefanikiwa kwenye kile? Ila tunarudi kwenye kile ambayo mwalimu anazungumza kwamba game reading skills, kwamba mwalimu anaisomaje mechi kwenye hii phase ya kwanza dakika 15, phase ya 10 ya pili kwenye dakika 15, lakini phase ya tatu sasa ni ya kuacha timu icheze inavyojua yenyewe kwenye rhythm ambayo wameipanga mazoezini.
Dakika 15.
Sasa hapa ndo tunaona utaalamu wa mwalimu atakuja vipi kwenda kwa kabili Ihefu. Dennis Kitambi mimi namwamini sana, moja kati ya makocha ambao mimi nakubali sana.
Na ukiangalia Geita Gold wamekuwa na spidi au wanatumia nguvu sana wakati wanacheza na hizi Azam, Simba lakini hata Yanga. Je, unadhani hiyo spidi na nguvu wanayotumia wataiwekeza pia kushindana na Ihefu?
Yes, inaweza ikawa ni ile ile kama wanaamini kwamba wanataka kubaki ligi kuu au kama waifurahii nafasi waliopo. Unajua unaweza ukawa unacheza mechi alafu usiwe na malengo, yani unaweza ukawa unacheza mechi huku malengo yako ushatimiza. Lakini kwa Geita Gold namna ninavyoitazama ni timu ambayo bado haijatimiza malengo yake. Si umeona? Ni Geita Gold ambayo bado itajitafuta kurejea kwenye ile kasi yao ambayo walipanda nayo ikiwa na watu kama kina Jaji Mpole wale, akina Kelvin Nashon, akina Daniel Young. Kwa hiyo kwa leo, kwa mchezo wa leo, mi bado ni Ihefu ambayo imerejea kwenye ligi ikiwa kwa na malengo mawili. Cha kwanza kuhakikisha kwamba haishuki daraja, cha pili kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi ambayo wanacheza hawafanyi makosa mengi, hawaruhusu kuchukuliwa alama tatu kirahisi kwenye uwanja wao wa Nyankumbu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona kwa asilimia kubwa kwamba Geita Gold bado ni timu ambayo inacheza sana ikiwa ina malengo mawili. Umeona, ikiwa kwanza malengo ambayo yanatengeneza pressure kwenye kupata matokeo, lakini malengo mengine yanayotengeneza pressure ni kushuka daraja kwa nafasi, kwa mujibu wa nafasi ambayo wako nayo sasa hivi, nafasi ya 13.
Na unadhani labda ni kipi ambacho Ihefu wataingia nacho kwa ajili ya kukabiliana na Geita Gold na kuchukua alama tatu ugenini?
Ihefu nimezungumza kwamba wao wako bora sana kwenye matumizi ya nafasi kwa sababu wana watu ambao wanafanyaje, wametoka kutengeneza hizo za nafasi dhidi ya Geita Gold, na kuna watu ambao huko walikotoka wamefanya makubwa. Nimewazungumza Maarufu Chake, nimezungumza mtu kama Elvis Rupia ambaye ametoka kwa top scorer vile vile wa Mapinduzi. Nimezungumza mtu kama Duke Abuya winga machachari sana. Lakini mbali na hapo kuna watu vile vile Geita Gold Ihefu walikuwepo, nani yule Jafari Kibaya, umeona alikuwepo muda mrefu, ndo alikuwa anaongoza safu ya nini ya ushambuliaji.
Ihefu.
Lakini mbali na hapo kina Daudi Rafael wote wako pale, walikuwa wanaongoza safu ya utengenezaji wa nini wa mabao. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwa upande wa Ihefu ni mwendelezo tu wa kile ambacho wamekifanya. Kama mchezo uliopita hawa waliweza kutumia makosa yaliyokuwa yanafanywa na Geita Gold na Mtibwa Sugar, basi hata hivyo leo wanaweza wakaongezea ama umakini kuongezeka maradufu ya ule ambao walikuwepo nao dhidi ya Mtibwa Sugar, kwa sababu tunaamini wana kikosi bora na wachezaji bora, lakini vile vile wanao uwezo wa kufanya hivyo mbele ya Geita Gold, japokuwa ni mchezo ambao inabidi tuachie dakika 90 kwamba zile dakika 90 zenyewe ziamue kwamba nani achukue pointi tatu, nani anaacha pointi tatu.
Ndio zitaamua kwamba nani anachukua pointi tatu, nani anaacha pointi tatu.
Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi binafsi ni mechi ambayo natamani sana kuitazama kwenye dakika zote 90.
Na mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, huo ulikuwa ni uchambuzi wa kina kuhusiana na mchezo utakaopigwa majira ya saa 8 za mchana ukikutanisha Geita Gold dhidi ya Ihefu FC. Nilikuwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana, mimi ni Eunice Mdui, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Angel Peter.